Ni msiba mzito. Toka siku ya kwanza nilifanikiwa kufika kwenye nyumba mida alfajiri sana. Mimi langu ni moja. Ndugu wazazi, kata ya Sakina kumekuwa na matukio ya kikatili. Sidhani kama itakuwa vyema nikinyamaza ukatili unafanyika kwenye kata hii. Ni wiki mbili tu zimepita, tulipata tukio pia la kikatili mtaa jirani hapa, mtaa na Varana. Ni mwezi mmoja umepita, tulipata tukio la kikatili mtaa wa Mairiva, karibia na bwela Mairiva. Ni miezi miwili imepita, tulipata tena tukio la kikatili jirani kabisa na kwa marehemu Mwalimu Abdalla. Langu ni moja, wazazi, naombeni wacheni matukio ya kikatili kwa watoto. Tusipokemea haya, tutaendelea kuwaumiza watoto na tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na watoto wakatili sana. Watoto wanapohana yanafanyika, basi mwisho wa siku na wao wakiwa watu wazima hawataona aibu, hawataona haya kufanya wanayoyaona wakiwa wadogo, kwa sababu watachukulia ni kitu cha kawaida, ni kitendo cha kawaida kuwanyanyasa watoto. Majirani, miaka ya nyuma kulikuwa na tabia usiku ukisikia hata mtu akipiga kelele, watu miaka ya nyuma walikuwa wanatoka. Lakini sasa hivi kizazi kimekuwa cha ajabu kweli. Mtu anaweza kaa anapiga kelele barabarani saa 6 usiku akiomba msaada, hakuna mtu anayejigusa. Alafu asubuhi kukishakucha, watu wote wanahuzunika kwa tukio ambalo walisikia mtu usiku akiomba msaada. Ndugu zangu, naomba mrudi muishi kama kizazi cha zamani. Walikuwa wakisikia kelele lazima watoke, wajue nini kinaendelea, kama ni msaada watoe. Sasa hivi kumekuwa na tabia watu wanasema la kwake la kwake. Jamani, naomba mfute kauli. Futeni kauli, rudini ishini kama binadamu ili muweze kusaidiana. Unapoona taharuki aina yoyote, hakikisha unashiriki kwa upande wako kabla kiongozi au jeshi la polisi halijafika eneo hilo. Hakikisha unafika, toa msaada kadri ya uwezo wako, ili basi baadaye tusiwe na majuto. Mipango ya Mungu iko pale pale, lakini pia binadamu tuishi kama binadamu, tusiishi kama wanyama. Mimi ni yangu machache, napenda kuasa wakazi wa kata Sakina, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na wanafunzi wenzake, nawapa pole sana. Mungu atie nguvu kipindi hiki ambacho mko katika majonzi mazito sana. Jambo hili kwa kituo cha polisi na tayari polisi wanaelewa taratibu zao. Basi watakapokamilisha, nafikiri taarifa mbalimbali tutapata kupitia vyombo vya habari ili tuweze kujua nini kinachoendelea. Lakini pia viongozi wa kata, hatutaishia hapa, tuwe wawazi, tuwe wa kweli. Tutasimamia swala hili toka ilipotokea, tulikuwa pamoja mpaka tutaona mwisho wake ni utaishiaje.
Taarifa siku ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi saa 9:30 baba yake alinipigia simu. Akaniambia nataka mdogo wako aje. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia Shadia. Shadia ana nini? Akaniambia nilimtuma mboga. Nilipomtuma mboga akachelewa kurudi. Nikamuonya. Akaniambia muite Zakia aje. Nikamwambia, akawa anaelezea sasa vitu vingine hata sivielewi. Nikamwambia niweke tu wazi kuna nini. Nikamwambia nimempiga mwanangu kafariki, Shadia kafariki. Mimi sikuamini. Kwa sababu mimi nilijua ni masiara kwa sababu alikuwa anapenda watoto wake sana.
Kaa dakika ngapi? Kaa dakika 5 hivi. Tena simu ikapiga kupitia namba yake ile. Na aliyopiga ni mwanamke, nikapokea. Akaniambia una taarifa Shadia akafariki. Mimi kupokea tu nikaambia una taarifa Shadia akafariki. Shadia akafariki. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa hivyo ndo basi. Mengine nimekuja kuikuta hapa.
Na labda unakaa wapi?
Mimi nakaa Dar es Salaam.
Na Shadia mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni wakati gani?
Alikuwa darasa la pili.
Na kipindi chote hicho
Tunaongea tu.
naongea kwenye simu.
Yaani tunawasiliana. Hata mara ya mwisho wiki hii, yani nahisi kwenye kati ya Jumatano hivi, mimi na babake tuliongea kwenye tuchati kwenye WhatsApp. Naongea wazima wazima. Vipi, safi. Wako wanacheza nje, wako sio wanafanya nini, basi ukiwa karibu tunaongea tunacheka basi.
Na wewe na baba Shadia mliwahi kutengana kabla au nini?
Tumetengana muda tu.
Mkiwa na watoto wangapi?
Wawili.
Na mlivyotengana ni yeye alihitaji kukaa na watoto au wewe ndio ulimwachia?
Tulivyotengana yeye mwenyewe, mimi tulivyotengana mimi watoto niliwapeleka nyumbani kwa mamangu huyo hapa. Mwenyewe aliwafuata watoto. Akaenda kauchukua. Baadaye nikakaa nikarudi tena kwa sababu ya watoto wangu. Tukakaa tena tukashindwana. Nikachukua watoto wangu pia tena nikawapeleka tena nyumbani. Tena akawafuata. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kugombania watoto sio nini? Sio vizuri.
Na kipindi chote hicho kuanzia darasa la pili hadi mauti imemkuta akiwa darasa la saba, alikuwa anakuzuia labda kuja kuwaona?
Alikuwa nizuia.
Changamoto ilikuwa nini? Au Shadia na
Changamoto yani alikuwa hanizuii. Ila nikipiga simu kama yuko karibu na mke wake, mke wake ananitolea maneno makali sana. Inaonekana kama mimi namtaka mume wake. Ndio mbona mimi nikasema kwa nini tulumbane kwa sababu ili watoto wangu wawe salama, waishi kwa amani, isije ikawa kama vile mimi namtaka mume wa mtu. Sasa mimi alikuwa ni mume wangu. Tulikuja tukaachana na yeye mwenyewe akaoa. Kwa hiyo unajua tena si wanawake, unaweza ukawa ni unakuja kuja mwanamke akaona kama anamtaka nini? Unamtaka mwanamke alafu ukawekea changamoto watoto. Kwa hiyo mimi nikasema ili watoto wangu wakua kwa amani na isiwe ni mimi chanzo cha kufanya nini? Watoto wakachukiwa. Nijiweke mbali kidogo.
kwa namna unavyomfahamu mume wako, unaona kama ni bahati mbaya katika hili lililotokea ama ni
Kwa jinsi ninavyomfahamu nahisi kama bahati mbaya kwa sababu chanzo ni simu. Nahisi bila simu asinge na nini? Asingepiga wenzake. Na nadhani yani chanzo ni simu.
Simu ambayo ilipigwa na nani?
Simu iliyopigwa na mke wake kisa mboga. Kwa hiyo mimi najua yani watoto wake anapenda sana. Tena zaidi ya sana. Anapenda watoto wake sana. Nadhani hata sehemu alipo yani hajielewi. Sasa kwa anajuta sana. Anapenda watoto wake. Hawezi kula bila wanae na hawezi kulala bila wanae.
Kwa hiyo huenda mara nyingi mama wa kambo alikuwa anapewa mashtaka kuhusiana na watoto.
Hapo siwezi kujua kwa sababu sijui chochote.
Okay, labda huyu mama wa kambo unamfahamuje? Unaweza ukamwelezea ni mtu wa aina gani?
Mama wa kambo siwezi kujua ni mtu wa aina gani.
Sasa amebaki mtoto ambaye alikuwa anaishi pia, maana umesema una wawili. Sasa utaendelea kumwacha aendelee kuishi huku hapo, unamchukua sasa mwanao, ingalau baki na huyo mmoja.
Namchukua mwanao.
Kuna watoto wanalelewa na mama wa kambo, anavyopewa taarifa achunguze kwanza, asikurupuke tu. Au hata mama wa kambo unavyomuona mtoto wa mwenzako umemtuma akachelewa, kaa naye chini, ongea naye. Unajua mtoto ukikaa naye chini anakusikiliza, ukimwambia anakusikiliza. Au hata kama baba yake pia akirudi, unakaa naye tu chini, naambia tu nilimtuma labda akachelewa, muonye, lakini sio kwa kumpiga.
Kwa hichi kilichotokea unahisi ni bahati mbaya au shirikina au ni shetani tu?
Nahisi kama bahati mbaya.
Mimi naitwa Fatina Salim Sangwa. Nilikuwa nakaa na wajukuu wangu vizuri. Baba mkwe wangu alikuwa hana matatizo na mimi. Alikuwa anawapenda watoto wake. Alikuja akasema, mama, mimi sitaki kulelewa watoto wangu na bibi yao, mimi nataka nikalee watoto wangu. Mimi sitaki mtoto wangu akae na bibi. Bana, mimi niko uhai. Kama tumeachana na mke wangu, mimi watoto wangu nawataka. Ndio hilo tu alioniambia. Kama na shida nakuja kuwaona, narudi, na wenyewe wanakuja kuniona na babao, wanarudi. Hata huu mwezi wa 11 nilikuja nikawaona nikarudi.
Na wewe labda ni mwenyeji wa
Mimi mwenyeji wa Kondoa, mwenyeji wa Chemba, nyumbani Msaada.
mwenyeji wa Okay, na mara ya mwisho au siku unapewa taarifa ya kifo cha binti wako ulipewa na nani na ilikuwaje?
Nilikuwa nyumbani, nilipigiwa simu, walipigiwa wenyeji, simu yangu ilikuwa nimefunga. Nikaja nikafungua, nikaamua kumpigia. Nikampigia yeye baba mkwe wangu. Kaniambia mama. Nikamwambia habari za saa hizi nzuri. Kuna nini huko kwenu? Kaniambia baba, mama Shadia. Mama Shadia ana nini? Kaniambia Shadia kagongwa na gari. Akasema mama hajagongwa na gari, Shadia kafariki. Kafariki kivipi? Kaniambia katoka shule, alitumwa mboga, alivyorudi kuchukua mboga sasa kaanza kutapika. Baadaye Shadia akawa ni safari ya kufariki. Ndio alivyonieleza mimi.
Tukio hili limetokea katika mtaa wa Olmatejo A, kata ya Sakina, ambaye mtaa wake ni mimi hapa mwenyekiti wake ambaye ni ndugu Shemweta. Lakini msiba ulipo sasa tunapakana na kwa jiografia ya kata, mtaa huo ni mtaa wa Giriki. Lakini kwa upendo ulioko ni kwamba watu wa hapa pembeni wanachukua huduma huku, tunasaidiana, na ndio maana leo nimesimama na nimechukua majukumu hayo yote nikimsaidia ndugu yangu wa upande wa pili.
Omba kabla hujaombewa. Yaani kama huyu mtoto si alikuwa madrasa? Huyu ni mtafuta elimu. Huyu ni nuru. Huyu mtoto ni wa peponi. Maana ameambiwa mtafuta elimu, ameambiwa ndo anayeongoza. Mtafuta nini? Mtafuta elimu ndo anayeongoza katika dunia hii, ndo anayeongoza. Kwa sababu haya sio maneno yangu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mtu ambaye anatembea hata kama huelewi, lakini kule kutembea unalipwa na Allah tabaraka wa taala. Hatua moja unalipwa, ya pili unalipwa, mpaka uje urudi. Ni ngapi umelipwa? Maana mtafuta elimu ameambiwa sawa sawa hata na yule anaenda kuhiji, yeye yuko mbele. Mtafuta elimu yani ameambiwa yeye wale wanaopigana jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi tangia tumezaliwa, hata kukatwa na kiwembe tu hivi hata